Maisha kiukweli mimi nimeyachoka. Yaani kila ninakopita mume wako, mume wako, mume wako, kila ninakopita wananicheka. Mume wangu we mvivu, hujui kulima. Basi ukiachana na kulima umeoa. Baada ya kuja kutafuta pa kukaa wewe na mkeo unakaa ukweni. Na isitoshe basi tungekuwa tuna shida ya kuita wewe mkulima, tungefanya mfanyakazi.
Tatizo lako mke wangu, unasikiliza sana maneno ya watu. Na isitoshe mimi sijapenda kuishi haya maisha. Haya maisha ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio katupangia tuishi hivi. Hii ni milima na mabonde ambayo anatupitisha, huwezi ukajua kesho yetu ni ipi. Kwa hiyo wewe kilichopo hapa ni kuvumilia, haya yote yatapita. Nadhani ni vikwazo tu ambavyo tumewekewa mbele yetu, lakini yote haya yataisha. Alafu isitoshe wewe mwanamke ni mtoto mzuri sana, yani mwanamke mzuri sana kwenye kijiji. Kwa hiyo najua ni fitina tu zinazofanywa na wanakijiji ili waweze kukupata wewe. Hilo mimi nalitambua. Kwa hiyo mke wangu, tupige jembe, tupige kazi. Nadhani hata mama mwenyewe huko atafurahi.
Hapo unaongea tu. Hiyo ni kazi ya kushindwa tu wewe. Anayepambana hawezi ongea hivyo. Bali tu ndio uvivu na kusumbua.
Sasa mbona unaondoka?
Naenda nyumbani.
Bwana shemeji.
Niambie.
Kama dada yako kaondoka, tuondoke tu na sisi.
Ndio maana nakukubali wewe ni jembe shemeji. Twende nyumbani.
Hebu tuondoke.
Na maliwato yao.
Yo, super.
Rafiki zangu, mmeona kilichopita pale? Yule kaka anateseka sana.
Anateseka kwa lipi?
Jamani, haujui anakaa ukweni wanamnyanyasa.
Ni kweli Majani anaishi ukweni?
Kwani kukaa ukweni ni maajabu?
Ish. Maajabu, anaendaje kukaa ukweni kwa mwanamke?
Maajabu. Sikia niwaambie ambacho hamkijui. Kukaa ukweni sio maajabu. Maki kama mama mkwe yeye ndo alimkubalia kumpokea mara ya kwanza.
Kama alikubali sasa hivi kwa nini amnyanyase?
Si ndio nashangaa.
Kwani mke wake anampenda?
Tena kama kwa mke wake hata usiongelee. Mke wake mwenyewe anamchiti, anatoka na rafiki yake na mume wake. Sasa wewe unaona hiyo inakaa kweli?
Hapana. Yeye mwanaume kajiendekeza. Una nguvu zako, una mikono. Utaendaje kufugwa ukweni?
Si ndio hapo?
Eh?
Unajua maana ya mapenzi?
Wewe hata kama ni mapenzi bwana, kwani sisi hatuko kwenye mapenzi jamani?
Walikubaliana kutekana hisia wote wawili.
Hapana, acha teso sasa, ndo amependa hivyo.
Hata kapenda mwenyewe.
Naona siku hizi na nyinyi mmeshaniruka.
Ndo Wewe sio kutetea ujinga basi.
Wewe, yani sisi
Mwanaume anaendelea kuishi ukweni.
Sio kutetea ujinga.
kumbe wewe rafiki yangu, kumbe ukipata mwanaume unampeleka kwenu.
Eish.
Baada bado
Yeah.
Mbona mpelekaje kwenu wewe?
mshauri katengeneze maisha. Wewe unampeleka kwenu.
Maisha ni popote pale, hata kama tukiwa nyumbani tunatengeneza maisha.
Hapana. Mimi siwezi.
Sio kwa hivyo.
Yaacha teso huko.
Unajua nyinyi siku hizi ndugu zangu mmeshaniteka. Naambia kitu cha maana, yule kaka ananyanyasika, lakini mnaniruka tu.
Bwana yeye kajiendekeza na yeye mwenyewe bwana.
Kajiendekeza wapi?
Hata ndio kuishi kwa mwanamke bwana.
Na nyinyi ndio wale wale. Kwa nyinyi mkiolewa na nyinyi mtakuwa mnachiti wa mezenu, mnatoka na wame za. Basi tuleteni maji twende.
Hapana, naye kazidi. Hebu leo rafiki yangu tuchotee maji twende.
Aende zako huko. Kwanza nitekee maji mimi nipe.
Naye kazidi bwana. Wewe utalelewaje ukweni?
Basi nimeshawaelewa.
Yeah. Yeye atalelewaje ukweni wakati ana nguvu zake?
Naona mmeshinda.
Saenda kutafute maisha.
Tafikiria sio mwanaume bwana.
Kwani wanawake ni yeye tu.
Na aende huko na yeye. Bwana atanyanyasike.
Ametuchosha sisi hapa kijijini.
Mama, shikamoo.
Umekuwaje mkulima unarudi saizi?
Mama, lakini mwanao ndo kasema akachoka.
Na ukakubali? Na kuuliza na ukakubali kwamba utoke shamba? Ama kwanza ngoja niweke hapo maharage yangu niangalie vizuri. Na ukakubali kutoka shamba ukaamua kurudi nyumbani? Huyu shemeji yako ni mdogo, mke wako naye yuko anakufuata wewe jinsi utakavyotaka. Kwa hiyo yeye kati ya wewe na yeye nani aliyetamka kwamba twende nyumbani? Sio wewe ndio umetamka kwamba twende nyumbani?
Hapana, sio mimi, hata kama ukimuuliza shemeji.
Na sasa imekuwaje wewe ukakubali kwamba twende nyumbani? Saa 2 kwani mnatoka shamba kweli? Na hapa mmetoka saa 1. Hamna kitu kingine kinachokusumbua, kinachokusumbua ni uvivu. Mkulima wangu nikwambie uko mvivu sana. Nikulishe, nikuvishe. Kila kitu mimi, kila kitu nategemea kwangu. Nimechoka. Siwezi kukaa na mtu mvivu. Mahali yangu kwanza hujanipa. Hivi hata hivyo huoni aibu kukaa kwa wakwe zako wewe hapa unakula, unalala? Huoni aibu? Hiyo kazi ya shamba na yenyewe inakushinda. Nakuuliza.
Mama, lakini nitarudi hata mchana.
Hivi saa 7 wanalimaga? Umerudi nyumbani afu unabeba tena jembe unaenda shamba. Waga wanalima saa 7. Mimi najua wanalima labda sana sana ni jioni. Kama ungeamua kufululiza ungefululiza moja kwa moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini sio kusema kama eti tena urudi shambani saa 7 utarudi shambani au saa 8 utarudi shambani. Mimi mkwe wangu sikuelewi kabisa. Sijui unachokifanya ni nini. Sasa lililopo bora uondoke hapa kwangu. Kama utambeba mke wako sawa, lakini sitaki, mimi siwezi mtoto nikakubali nani mwanangu akaenda akateseka huko kwako. Manake hujui kufanya kazi. Hujui kufanya lolote lile. Utakwenda kuishije na mwanangu kwanza? Wewe ndio sitaki nikakuona. Naomba utoke hapa sasa hivi nisikuone hapa kwenye uso wa macho yangu. Toka. Naomba utoke. Muone anavyotembea. Yaani hivi sikuhitaji, naomba utoke hapa kwangu na ujiandae kutoka. Sina shida na wewe kabisa. Mtoto gani asiyekuwa na adabu? Eti mkulima, mkulima. Mkulima wa hivyo tu. Labda ni mkulima wa kijiji, sio mkulima wa kwangu mie. Ungejua kwanza mwanangu alivyo mzuri, wala usingekuwa unalinga kiasi hicho kusema kwamba ulitembea kwa kujidai, sijui kwa kuona kwamba mwanangu ni mrembo afu ni mzuri. Nilizaa chombo.
Waone. Cheki mlivyoanikana. Ndio kazi mliokuja kufanya hapa nyumbani. Naongea na nyinyi, ndio kazi mliokuja kufanya hapa nyumbani. Umbea ndio kazi yenu.
Wapuzi nyie. Unajisikia raha eh? Kunifelisha mambo yangu. Si ndio?
Hapana.
Unajisikia raha sana. Neema, simama. Changamka basi. Wewe vipi? Hivi wewe? Wewe ndio kuniangusha mambo yangu mimi? Yaani unajiona sasa, unapojiona sasa unajifanyisha na mimi, si ndio? Tumekuwa mabosi wawili hapa nyumbani. Nilichokutuma ndio hichi. Nimekuja kukufuata kweli, nimekuja kunifanyia kazi yako. Kwanza subiri nitoe miwani. Naona kama vile ananitia jasho tu hapa. Nilikufuata kwenu kuja kunifanyia kazi yangu. Na sijakufuata kwenu kuja kufanya mambo yako. Kwa nini unaniangusha? Una shida gani?
Sina shida yoyote.
Ila unajilinganisha na mimi, si ndio eh? Unataka tuwe mabosi humu ndani.
Hapana bosi.
Ila umakusudi tu. Kama umepata mwalimu, hakikisha unarudisha gharama zangu zote kisha uondoke kwenu kijijini. Naomba usimame, kazana. Kazana, mmeshanitefua nyie. Haya, nilikuagiza nini bandarini na kiko wapi?
Nimechelewa bosi.
Una mazoea na mimi. Ila dharau. Mzigo wangu uko wapi? Nahitaji mzigo wangu. Nilichokuagiza kiko wapi? Yaani umekuja hapo unavaa videla videla. Umeshajua kuvaa nini? Makeup. Unatengeneza na nywele. Bosi wa pili, si ndio?
Hapana.
Sikiliza. Mzigo wangu kufika jioni, ninahitaji ufike hapa nyumbani. La sivyo utajuta kilichokuleta hapa ni nini. Mpuzi mkubwa wewe. Na wewe Adija, ninayekutegemea. Umeniangusha. Shida ni nini mnakataa mabwana? Na waulizeni nyie, shida ni nini?
Hakuna shida bosi.
Ila ndio nilichoambia hoja kuja kufanya hapa kwangu.
Hapana.
Ila dharau.
Sio dharau.
Mnajilinganisha na mimi bosi wenu eh? Nataka tuwe mabosi wawili humu ndani.
Hapana. Hapana bosi.
Shida ni nini?
Hapana shida.
Kama mmepata mwalimu, hakikisheni vitu vyangu vyote vinarudi. Kazi zangu haziendi. Nimewaleta hapa mje mnifanyie kazi ili mambo yangu yaende. Nimetumia pesa nyingi kwa ajili yenu. Leo hii pesa zangu zinapotea hivyo hivyo, sitawaelewa kwa lolote. Mnanielewa?
Ndio.
Sitawaelewa. Sitawaelewa kwa lolote. Hapa mmekuja kufanya kazi. Mimi sio mama yenu wala mimi sio shangazi yenu. Onyo. Hili swala likijirudia ni ama zenu ama zangu. Wapuzi wakubwa nyie. Poteeni hapa mbele ya macho yangu. Waangalie sura zao zilivyo.
Tutunze. Sawa?
Alimake.
Tutunze kabisa. Na mbolea tuweke. Tunaona hapa. Yaani hapa hela nyingi hapa zipo.
Lakini hapo pakavu sana.
Sitaki hivyo vivuli.
Hamna mbolea, inatakiwa mbolea na maji kwa wingi. Ngosha tena rwakira iguriro ngosha isoko ahamishe. Abantu baperaga ngosha.
Angalia kama rosi yote mamba ti.
Do natotemaga. Ya. Yani ngosha ina impa hangi mbolea mpa ya bile kinye una wa hana. Ori kwa mwaba. Tutiri nabo sitani dobise. Tulemekete uhuno ukijiji ngosha kulima. Uteo gungi.
Ngalo mami.
Goshi. Goshi leke kuitia. Hana haita kutulile hana.
Kaka, habari zenu?
Salama vipi dada?
Salama dada.
Safi za kazi. Naona mpo kwenye
Mangosha witana kona nke mangosha mfata kashoka ukiromena untegere kumwari yompera. Ngosha wewe na sifo kingosha kuyita madu na baki mangosha. Yoro mangosha wewe jemisha ni ngosha wayo kuja sana ngosha wewe.
Tuliaga kwa jaa kwanza sawa? Dadangu kulikoni?
Kuna maneno nataka nikwambie.
Kwa kijiji hiki maneno ni mengi. Maneno gani hayo?
Una kifua?
Mama vipi?
Bebe wa malaga.
Utavumilia.
Nieleze tu. Twende kwenye point, nieleze hicho kitu.
Sasa ni hivi. Mimi kuna kitu nimekuja kusisitiza. Yule rafiki yako kipenzi anatoka na mke wake. Kwa hiyo unatakiwa ujihadhari sana.
Yo, super.
Jiangalie asije akatokea hapa jamaa. Si unajua ni mke wa mtu alafu ni rafiki yangu yule.
Hata kijua mna lolote, ni umaskini tu unamsumbua.
Sawa, hata na yeye na moyo.
Hata kama.
Mayo.
Inaona
Hivi odada wane aleta mambo gage koni bulilulu.
Lakini
Alike nansanga guko.
wansanga gahali
Ale omwing'wana giki nginu alita Oscar. Barefumira mukaya mayo.
Oscar.
Ehe.
Oscar si shemeji yake. Ama huwafumira mkayote wage wali waja kukita na wali uitana kwa nankwela. Kama alikuwa ameitwa na shemeji yake kwamba hivi njoo shemeji na shida na wewe.
Tuhumayo umubali bali du.
Wewe ulionaje wakati ulikuwa nje? Si unasema umemkuta anatokea kule ndani.
Wame waoliana hivi naona.
Una uhakika kwamba alikuwa anafanya hivyo?
Miso gane garibo na mayo.
Unajua mimi sipendi umbea. Mtoto mbea mbea mimi simpendi. Ukivunja mji wa dada yako utajisikiaje? Utasikia raha sana eti?
Tuhumayo. Alekio lengwiginyero mwanike wako.
Sio kwamba nalengu ikinyera, nakwambia na wewe una tabia mbaya sana. Kuna chunguza chunguza. Wote mchunguza na wewe umekuwa ni mwanamke. Mimi huo umbea sipendi na naomba kwamba kuanzia leo nisije nikakuona unaniletea umbea mimi. Tena ukome kuletea umbea. Unakuwa unamfuatilia fuatilia binti yangu, unamfuatilia nini? Huyu si ni dada yako huyo?
Mama, kuna nini?
Kaka yako kaniletea maneno, anasema amekukuta na shemeji yako, unatoka ndani kwa shemeji yako. Mkiwa katika hali sio ya kawaida mmekumbatiana. Huyu kakako huyu.
Huyu tena?
Eh.
Wewe. Muda unaniona ulikuwa unatoka wapi?
Nilikuwa tu natembea.
Unatoka wapi?
Natoka kwa rafiki yangu Juma.
Kwa hiyo ya kwa rafiki yako Juma imekushinda mama kufuata ya kwangu. Sina kuuliza.
Hivi wewe dada, mpaka niongeje ndio unielewe? Mimi ni ngosha hapa nyumbani. Na mimi ndio nasikilizwa hapa. Bebore mwana nkemado. Oyozuga manombo twalya. Nene nakadema nkureba ne ha mayo madamango.
Em, nyamaza.
Kalongo.
Ya kwangu ya kuhusu. Pata wewe na huyo Juma. Sasa nikwambie, ulichoona kule, nisikie mwambie ukenge mwenzio. Utanielewa vizuri.
Alafu mwanangu, unajua kabisa kwamba huu mji sio wa kwako mpaka nikifa mimi. Babako katangulia, lakini mpaka nife mimi ndio uite kwamba hivi hapa ni kwako. Unajua hilo. Wakati na utafuta huu mji ulikuwepo wewe, na wakati na utafuta huu mji na babako ulikuwepo wewe. Ulikuwa umeshazaliwa au unajua nilinunua shilingi ngapi?
Ahakaye abasukuma mayo.
Nakuuliza.
Obaborocha akarisia gangosha.
Kwa hiyo nataka ulisi kabla sijafa mimi eti? Nakuuliza.
Ma, hivi anajikuta nani huyu? Sasa wewe.
Mimi nashangaa.
Em, potea hapa.
Mayo.
Sasa nakuomba hivi. Sitaki mayo, sitaki nini. Naomba hivi upotee hapa. Ikiwezekana Fuata na huyo shemeji yako naye kama unamtetea tetea, uondoke hapa. Tena naomba utoke hapa sasa hivi nisije nikasikia hayo maneno tena. Iwe mwanzo na mwisho.
Sasa mama unamtetea tu binti yako.
Sio kwamba namtetea, mimi sijaona, wewe ndio unajidai nimeona nimeona nimeona. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke ukawa na sawa, najua kama ni mwanangu, lakini mambo mengine ya umbea sio mazuri.
Hata mimi ni mwanao mama.
Unakuwa unaleta leta umbea umbea hapa hapa nini? Mwisho ya ene kijijini, kijiji kizima kwamba fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi. Tena sitaki ukome kabisa, wewe ni mtoto tu.
Da. Ina maana kwamba Mungu anioni? Kwa nini ni mimi? Wapi nimekosea? Alafu naambiwa kuwa rafiki yangu anatoka na mke wangu? Hapana. Hizi ni njama tu za wanakijiji. Ili nikose msaada, alafu nizidi kuteketea. Ah! Sijui bora nitoroke au ngoja niende kwa rafiki yangu niweze kupata wazo lolote.
Yo, super.
Oh, Bwana Oscar.
Ah, tuleo.
Yoleho.
Alihongoshe.
Leo nolifula fula hena.
Taratibu wako yote watu awashemeji wako batiho. Tutina ogereza.
Tolaga.
Tutina tola. Tuleo amasumbe nako katia.
Ah, ise.
Ngana kwine tije kidogo.
Ah, kweli.
Ndio ana. Tusumbe.
Ah. Mimi kali sana.
Sawa.
Ai. Ah. Pakani himaya bizandi tu.
Iwerage.
Ah, rafiki yangu.
Ambie.
Ujio hapa sio aheri.
Sawa sawa.
Nina mengi.
Ndio.
Kama unavyotambua
Ndio.
hapa kijijini ninavyonyanyasika. Na unavyojua kwamba naishi ukweni, manyanyaso yamezidi sana.
Sawa. Sawa sawa.
Yaani nimefikia hatua nafikiria kuondoka tu kwenye kijiji.
Sawa sawa.
Na kabla sijafanya hayo maamuzi,
Ndio.
nikaona sio budi niweze kuondoka, alafu wewe sijakuaga. Wewe ni rafiki yangu ambaye umenisaidia mambo mengi sana, alafu isitoshe wewe ndio umekuwa kama vile ndio kinara wa kunionyesha njia katika hiki kijiji.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo naomba Bwana Oscar bwana unishauri.
Pole sana rafiki yangu. Na mimi nimeliona hiyo kwa kweli unapitia changamoto nyingi sana. Lakini sasa na wewe kwa umri huu bado unaishi ukweni. Utaacha lini kulelewa? Kwa ninavyoona mimi labda naweza nikakusaidia njia moja. Mimi naishi huku kijijini sawa, huwa nakuja tu mara kwa mara, lakini na mambo yangu mjini kule. Kuna miradi yangu kibao, kama unaweza naweza nikakusendi kule. Au ulikuwa unaonaje?
Kwa Kwa hilo rafiki yangu, kwanza nipongeze kwa jinsi unavyonipigania.
Sawa kabisa.
Lakini kwa upande wa mjini naweza nikakudanganya kwa sababu cha kwanza sina wenyeji.
Ndio.
Alafu cha pili mimi mwenyewe sijai kufika kule.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo naweza nikakuletea matatizo. Alafu pia hapo kwenye upande wa kazi, ningekuwepo hapa kijijini sawa, ningekwambia tu kazi hii na hii naweza.
Sawa.
Lakini kwa huko ndio hivyo tena.
Sawa kabisa. Kuhusu kufika kule mjini, si usafiri pa kufikia, niachie mimi. Mimi ndo nitafanya kila kitu kuanzia nauli, mambo yote. Ila wewe kikubwa ukapige kazi.
Yo, super.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
naomba niwahi kazini mke wangu, maana jana kuna kazi nyingi nimeziacha huko sawa. Naomba niwahi ili kusudi nikazimalizie kazi za watu. Si unajua tena? Sijui una la kusema.
Sawa. Lakini mume wangu, ndani nimeacha 200,000 na mimi na matumizi yangu na mahitaji natakiwa ndo kununua, kama hivyo nataka niende shopping nikafanye shopping ya nguo, viatu na mambo mengine. At least ungeachia 500,000, 600,000 ingenitosha. Wewe mume wangu sio kuniachia mimi 200,000 jamani.
Unapika ng'ombe, unapika kenge.
Hapana, nataka nikafanye shopping.
Haya sawa, simamia hapa kwenye shopping. Hivi kuna jambo gani siku hizi mke wangu ndani linaendelea mimi sifahamu?
Kitu gani?
Kwa hiyo wewe uasherati unaofanya humu ndani unadhani mimi siufahamu? Ulizani kwamba mimi sitakuja nifahamu milele.
Usherati?
Sawa.
Humu ndani?
Sawa.
Humu?
Subiri, wewe unanifanya mimi mpumbavu. Bala zuri ambaye sielewi.
Sijawahi kuwa na hizo tabia mimi, mamangu hapa hajanifundisha hivyo.
Sasa subiri. Nikitoka kazini utaelewa na maanisha nini.
Sasa nisubiri nini jamani?
Dawa yako inachemka. Tena ichemshia kwenye chungu cha moto. Utanielewa tunamaanisha nini.
Sasa mimi nimefanyaje? Mume wangu, kama umenichoka niambie.
Na utaioga na mwisho wa ubaya ni aibu. Nimemaliza.
Kama umenichoka niambie.
Nifuatie viatu vyangu ndani mimi niende bwana. Si unanichelewesha hapa na mambo.
Ah, vipi mwanangu nafurahi brother.
Ah, mwanangu blaza, tulieni madogo zangu. Niaje?
Mbona uko upya kabisa?
Kama kawa.
Eti.
Si unajua ni ile sawa. Hapa kuna mchongo mmoja. Bosi wangu wa kijijini, sawa. Kanipigia simu kuna mchongo hatari sana wa pesa.
Chongo umetika.
Unaelewa pale? Yani umetiki.
Yaani mchongo upi?
Kuna mshamba mmoja kule Kamsendi huko mjini, sawa. Tunaenda si kumpokea stendi. Umeelewa pale? Tukishaenda kumpokea ana mirungula kibunda anacho. Kwa hiyo tunakishampokea, yani sisi tunakuwa Wasamaria, yani kama sisi tunampeleka sehemu, tunamfinya, tunampelekeza, tunapita hivi.
Boss. Saa ngapi?
Yaani muda wowote tu mimi nikitumiwa namba hapa za kwake tunaenda kumsendia, si unaelewa pale?
Yaani kuna unaniambia tuna mkati. Anafika muda gani sasa?
Alafu wewe usiwaze dogo langu, usiwe na haraka sana. Kwani utake kung'aa?
Tung'ao hakika.
Lazima tukakusendie vitu.
Yaani wanangu mbadili kodi hizi kodi man.
Au wewe kwanza dogo umechakaa. Wewe dogo hauwezi ukavaa hivi mdogo
Yaani hamna kodi.
Si unaona
Hamna kodi,
wangu.
kinyonge tu mdogo wetu kinyonge.
kinyonge sana.
Tulia sasa hivyo hivyo.
Kwa maelekezo.
Yaani lazima akandwe afu tupite hivi.
Yaani kwa swala la pesa hapo mimi.
Sawa, sawa.
Lazima tumkaribishe mjini. Tunajua kitambo, si long time.
Hapa town si kitambo.
Kwa utaniambia na mimi brother yani
Utang'aa usijali.
Lazima ung'ae.
Pale Kibunda unaona?
ka brand ni
Yaani kwanza simu tunapiga. Maokoto alionayo, nauli yote alio nanilile kuja kumrudisha hapa sijui matumizi, lazima tuyapige yote.
Si hapa mjini.
Na suruali lazima tumvulishe. Yaani kama ana suruali kali, ila kama ni abuchi tunaachana naye.
kwa niambia na mimi nitakuwa na brand brother.
Ah, wewe usiwaze, yaani hapa ndo umefika. Unasema nini wadogo zangu?
Sema brother.
Ngoja mimi niingie kati pale mitaa ya kati, tunaelewa mida fulani mimi nitawacheki, simu zinalia.
Haina noma, tutasomana.
Poa.
Kwani kweli
Haina noma.
Yo, super.